Lazima tuhakikishe kwamba tunatengeneza mfumo wa uelewa kwanza kabisa wa nini maana ya chakula na lishe. Tukisema chakula, kila mmoja anafahamu kwamba ni chakula mtu unakula ili ushibe. Lakini tunapozungumzia lishe ni utaratibu ambao chakula hicho hicho kikipangiliwa kinakuwa kina faida mwilini au kinakuwa kina hasara mwilini. Na kwa hivyo tuna changamoto nyingi, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu wazima wanakuwa wana uwezo mkubwa, lakini wanashindwa kupangilia kwamba wale nini na wasile nini katika wakati gani. Lakini kuna hali ya jamii nyingine na watu wengine wanashindwa hata kuwapa chakula kinachostahili kwa watoto wao, na kwa hivyo kusababisha udumavu, lakini pia kusababisha akili ya watoto wale kutokuwa inayoweza kulingana na mazingira ya mazuri ya maendeleo ya sasa, kwa sababu akili imedumaa pia. Kwa hiyo unapokosa lishe nzuri unapata matatizo yafuatayo. Kwanza, tatizo la kiafya kwa mtu yeyote yule. Lakini pili, utapata shida kwa wamama wajawazito, utapata shida ya kutokuwa na mtoto mwenye afya nzuri na mama mwenye afya nzuri. Lakini tatu, kwa watoto waliokushazaliwa, pale anapokosa lishe nzuri, basi kutakuwa kuna udumavu wa akili na wa mwili. Na tatu, serikali itapata hasara kwa sababu itakuwa na watu ambao hawana afya, kwa sababu watakuwa na maradhi kutokana na kutokuwa na chakula.
Sisi kama taasisi tuna commitment gani? Sisi tuko tayari kuendelea kuisaidia serikali na kuisaidia ofisi yako mheshimiwa katika kuhakikisha tunafikia malengo ya nchi ambayo ni kurealize competitiveness and industrialization for human development. Hatutakaa tufikie hiyo human development kama hakuna lishe. Tutaendelea kujaribu kuongoza, kushauri na kuamsha masuala ya lishe nchini, lakini lengo letu kubwa ni kwa namna gani tutachangia na kuhakikisha tunafikia malengo yaliyoko katika huu mpango wa pili ambapo unasema wanawake, wanaume, watoto na vijana rika wote wawe na lishe bora kwa ajili ya maisha yenye afya na uzalishaji.